Waziri yule alivaa koti jekundu. Yule koti jekundu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kama unavyofahamu, Labour Empowerment Organization ni jumuiya isiyo ya kiserikali iliyoanzishwa kwa lengo la kuwawezesha na kuendeleza maendeleo ya vijana katika swala zima la ajira, yaani kujiajiri na kuajiriwa katika visiwa vya Zanzibar, kwa kuandaa na kufanya kazi katika miradi mbalimbali ya kimaendeleo karibu zaidi na serikali na wadau mbalimbali wakiwemo ndani na nje ya nchi na mashirika ambayo yapo tayari kuwekeza katika ubunifu na uendelevu wa vijana. Jumuiya ya leo, kwa kutambua fursa zilizopo, tumeamua kumuunga mkono kiongozi wetu Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi pamoja na serikali yake katika sekta mbalimbali ikiwemo elimu, afya, kilimo, utalii, mazingira na uchumi wa bluu ili kutatua changamoto ikiwemo ya ajira kwa vijana.
Ni miji yetu kutokuwa misafi na maeneo mbalimbali ya nchi ikiwemo hasa maeneo ya vivutio vya utalii, mazingira ya mji hasa Mji Mkongwe na sehemu nyingine za vivutio vingine vya utalii kama vile fukwe zetu, sehemu za visiwa na hata sehemu za biashara ambazo watalii wetu mbalimbali huhudumiwa. Hii husababisha kupoteza haiba ya mji wa kitalii wa Zanzibar na kuhatarisha usalama wa watalii, afya za wageni hasa katika suala la vyakula manjiani. Hali hii husababishwa na utupaji hovyo wa taka unaochochewa na uduni wa utaratibu wa utekelezaji wa sera na sheria za usafi wa mji na maeneo ya kitalii hapa Zanzibar. Aidha, Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale katika kuhakikisha inajitangaza na kuhamasisha utalii wa ndani, wa kikanda na wa kitaifa duniani kote, imeamua siku hii ya uzinduzi wa usafi, kampeni ya usafi pia imeamua kumteua ndugu Zuhura Othman Soud aka Zuchu, ambaye ni msanii wa lebo ya Wasafi, kuwa balozi wa utalii kwa Zanzibar. Sote nafikiria tunajua uwezo na weledi wa Zuchu katika kuhamasisha jamii hasa kundi la vijana. Hivyo tunaamini uteuzi huu tutapata fursa kubwa ya kutangaza utalii wetu ndani na nje.